Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha.
Baba, Baba,
Umenifuta machozi.
Dadio, Dadi,
Ndio, umejua kunifurahisha.
Baba,
Nitakusifu milele.
umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, umenifuta machozi kweli, Daddy, oh, Daddy, hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, Yesu umenifuta machozi yangu, umeondoa aibu yangu, Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba.
Final to the finalist. Look what you've done for me. You've done for me. You wiped the tears.
Jina langu naitwa Zakaria Mipawa ya Sada. Leo ni siku njema kabisa, ni sherehe ya mwanangu mpendwa ambaye leo ni siku yake ya kusherehekea, ambao ninafurahi na mshukuru Mungu kwa sababu mwanangu siku ya leo sasa anaenda kuungana na mwenzake. Mimi Zakaria Mipawa ya Sada nina jumla ya watoto watano, wa kike watatu, wa kiume wawili. Huyu hapa mnayemuona, huyu hapa ni kijana wangu wa kwanza katika kuzaa mtoto, kupata mtoto wa kiume. Huyu ndiyo anaitwa Masele. Huyu ndiyo kijana wangu wa kwanza kabisa. Hivyo basi kusanyiko lote la watu hawa wote wanaozunguka, walionizunguka wamekuja kusherekea sherehe ya mwanangu ambaye ni wa kwanza kabisa. Kwa hiyo sasa tutasherekea na watu wote katika mahali hapa kwa ajili ya sherehe ya mwanangu. Hivyo basi watu wote tuwe na amani, tuwe na utulivu, tupendane, tushirikiane. Kwa hiyo hapo itakapofika sasa muda mwafaka, atakuja bibi harusi, atakuja bwana harusi mahali hapa. Basi ni jambo la furaha sana. Basi achia DJ.
Nimetoka mbali, ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema, ni kwa neema tu, na rehema, neema tu, ni kwa neema tu, neema tu, namshukuru ni kwa neema tu, na rehema, namshukuru ni kwa neema tu.
Kutesa yatima na wajane. We. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Kwa nini watesa yatima wewe? Kwa nini baba? Yoyo. Mungu wetu wa mbinguni alimuumba mtu kwa mfano wake. Baba Mungu, kusudi lake ni ajitukuze. Kwa nini sisi tunanyanyasa?
Tuacheni kuwanyanyasa yatima na wajane, kwani Mungu hapendi hayo tunayowatendea. Hujafa hujaumbika, yanaweza kukuta. Inatia uchungu tena
Basi watu wote tuwe na amani, Tuwe na utulivu, tupendane, tushirikiane. Kwa hiyo hapo itakapofika sasa muda mwafaka, atakuja bibi harusi, atakuja bwana harusi mahali hapa. Basi ni jambo la furaha sana. Basi achia DJ.
Abatembi babona yasada baleta na burudani. Anakuja tu hapa, anatupa burudani. Ulubalia hata dakika 5. Ulale hungi. Toshita gete. Yaani ana pyonzi kiuliko chola. Kama unataka kuja kuburudika, unasema tu kama nalihitaji mziki huyu. Tumekuja kufurahia tu, hakuna kingine. Tizago tutanya mana kuyega tu. Yeah. Wale show jiandae haraka sana. Dakika 5. Leo leo taarifa. Safi kabisa namna hiyo. Wimbo ukiwashinda unasema tunaweka wimbo mwingine. DJ wako full na nyimbo. Yeah. Bwana harusi huyo. Tafakari ujumbe. Safi kabisa. Yeah. Safi kabisa. Shangwe, vifijo, nderemo zinatakiwa sasa. Kama siku ya leo ni siku ya furaha pekee tu.
Shika vidole mzee, mali yako. Ingia kwenye gari, ingia. Ingia mama, ingia mama.
Waanze kukaa kutulia vizuri. Sasa tulia kabisa. Ije taarifa sasa tayari. Nahisi tayari. Sasa yeah. DJ. Sasa naona maharusi wetu wametembea tembea wakakuta gate. Sasa sijui itakuwa vipi pale, itakuwa namna gani? Sasa tumuombe matroni Muombe matroni.
Ya kamba inamaanisha kwamba wanaanza maisha mapya kabisa ya ndoa. Ina maana watakata huo utepe na kuingia kuanza maisha mapya ya ndoa.
Naona matroni ameshika mkasi mkononi. Basi niwaombe sasa bwana harusi na bibi harusi waweze sasa kufungua dirisha la maisha. Basi na watu wote tuangalie, tutazame. Basi tupige shangwe na vigelegele basi. Subiri kidogo. Umekuwa mbali sasa.
Wewe DJ weka mziki basi.
Kamuziki DJ, kamuziki. Kamuziki. Shangwe vigelegele sasa. Haya, haya. Basi hiyo ni ishara kabisa wameweza kufungua dirisha jipya la maisha. Wana safi kabisa. Tumeshangilia sasa. Gerekanya, gerekanya. Huyo ni chaguo lako sasa. Na maisha yako mapya.
Umetafuta kila mahali, leo umepata wako
Safi kabisa.
ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako,
Halo.
alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako.
Safi kabisa. Basi bwana harusi na bibi harusi wameingia ukumbini.
Chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako,
Maharusi wetu sasa wanaelekea kwenda kukaa basi.
chaguo lako. Hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako.
Kabisa ametulia na tafakari, anatabasamu. Basi nimwombe, nikimwangalia bibi harusi naye amekaa ametulia kabisa, lakini sasa amejifunika kilemba safi. Sasa nimwinue, niwaombe tu wainuke, wainuke bila kuchoka maharusi wetu. Bwana, mwangalie mwenzako sasa, umfungulie kile kitambaa au mani mwenyewe nuloka nikiwa kwa baba, nipe ishara sasa. Mgeukie, nanyosha mkono kwamba ni mwenyewe. Hapo nulumiza katoba bakashina kwa kaba nikiwa kwa. Safi. Basi naomba tu mkae sasa. Sasa mwenye mji, baba mwenye mji waweze sasa kutukaribisha watu wote tulioko hapa sasa. Tuwe tayari sasa kuendelea na mambo mengine. Basi nimuombe mzee wangu Mwanamilu.
Nashukuru sana wadogo wane wa mlihana ha na mlumba sana, uwanja umefurika tena, kumbukumbu, historia nzuri na historia ya kujaliwa wote, na tuko sawa sawa kabisa ndugu zangu kwa harusi ya mjukuu wangu wa kwanza, kumwona mjukuu tena wa pili na wa kiume vile vile. Napenda shukrani zenu zote aliyo na wadogo bane mwabeja sana, mwanifungule lubango lusoka lwakwikoma giki mwizukulu wane wenu yutundaye chiza Alitoka wiza gekine. Naleshangaa doho umbaho male gweni kinda. Songu songu nene nini tukona manambazo.
Shangwe na vigelegele, na vigelegele. Yeah.
Kene kene ndio upendo. Ndio upendo. Mke mwema kutoka kwa Bwana.
Safi kabisa.
Ndiyo maana yake.
Leo
Ndiyo hivyo. Leo ni furaha kubwa.
furaha tele.
Tena tena furaha tele. Halo.
Mtoni wetu aweze kututambulisha sasa safari alionao.
Mungu kwa nafasi hii kwa kutujalia uhai tena kwa siku hii ya leo. Hasa nachukua nafasi pekee ya utambulisho. Napenda kumtambulisha mume wake na Esther, my husband wake na Esther, Mr. Benjamin. Naomba usimame popote ulipo wapungie watu. Jamani, kina mama vigelegele. Mabibi zake mbona hamchangamki? Vipi mmeshindwa? Mabibi sioni vigelegele.
Vigelegele havitoshi kabisa. Havitoshi.
Sawa, wamepoa. Okay, kuwatambulisha wazazi wake na Esther, mama yake na Esther na baba yake na Esther popote.
Shangwe na vigelegele.
Pia nachukua nafasi ya pekee kuwatambulisha baba zake wadogo na Esther na baba zake wakubwa. Naomba msimame popote mlipo, mwapungie watu. Nachukua nafasi ya pekee kuwatambulisha shangazi zake na Esther wote popote mlipo.
Yeah.
Naomba mkae. Nachukua nafasi ya pekee ambao wameona wivu, hawana jipya. Hawana jipya, hamna jipya. Hamna jipya.
Wamenyamaza.
Naomba niwatambulishe babu zake na Esther popote mlipo, naomba msimame. Mmeona wivu eh? Pia nichukue nafasi ya pekee kuwatambulisha bibi zake na Esther. Mmeshindwa kwa mwanaume, naomba msimame popote mlipo.
Shangwe na vigelegele. Yeah.
Pia nachukua nafasi ya pekee kuwatambulisha wajomba zake na Esther popote mlipo, naomba msimame mwapungie mkono wao. Wajomba zake na Esther.
Wajomba na mama
Pekee kuwatambulisha wadogo zake na Esther, wadogo zake na Esther. Naomba msimame. Wadogo zake na Esther, naomba msimame mpungie watu mikono.
Fanyeni hivi.
Naomba mpunge mikono.
Shangwe na vigelegele.
Naomba mkae. Pia nachukua nafasi ya pekee kumtambulisha kakake na Esther, japo ni mdogo Esther yeye katangulia, lakini kuna kakake. Naomba asimame.
Ukope Bwanza huyo.
Kaka yake na Esther.
Kaka yake.
Naomba
Yeah. Yuko simama. Safi kabisa.
ya pekee kuwatambulisha maufi zake na Esther popote mlipo. Naomba msimame, mko wapi? Mbona siwaoni?
Yuko hapa sosi yake.
Naomba msimame. Wewe. Pia nachukua nafasi ya pekee, naomba mkae. Nachukua nafasi ya pekee kuwatambulisha wanamhala wa mzengo kyao ahomle na ile mbamuke mapungela wantu makono.
Makono abana wa mzengo. Nyoshaka tono moisana nicha. Safi kabisa. Haya.
Magereso nafasi ya pekee kuwatambulisha wagikulu wa mzengo.
Bagikuru wa mzengo.
Nena icho lopondo.
Wote wa mayo. Safi kabisa. Ikirwe.
Wageni
Gete moto.
Nachukua nafasi tena ya pekee kuwatambulisha mashemeji zake na Esther.
Mashemeji na Esther. Mikono juu. Safi kabisa.
Hapa ndo nitaishia. Mbona hampigi vigelegele jamani?
Hiyo ni urambo hiyo.
Watu kutoka Mulamba. Wanapendeza wapendezi. Haya basi, shangwe na vigelegele na mondo hapo. Haya sasa. Turudi tukakae sasa. Tunarudi kukaa sasa.
Nachukua nafasi ya pekee kuwatambulisha waumini wote wa Pentekoste wanaosali na Zakaria, familia ya Zakaria. Waumini
Hey.
pekee, kama kuna mchungaji naomba asimame atupungie mkono, atupe salamu.
Ya, shangwe na vigelegele sasa. Safi kabisa.
Pia
Safi.
Harusi safi.
mmepoa bana, mchangamki.
Mwashiku oye! Baba harusi hongera. Asante, mimi naitwa Zainab Rashidi, kwa jina lingine naitwa Mama Warda. Napatikana namba 6, jina la namba ni 2290. Kwa anayetaka karibuni namba 6, ubalozi wa John Isaya. Asanteni.
John Isaya. Vigelegele havitoshi jamani. Harusi safi. Mbona mmenyong'onyea? Hai hoi. Tumeshiba hatujashiba? Nini sasa? Tatizo nini? Wana wivu. Washindwe sasa. Kwa jina la Yesu. Basi ni baba. Jeshi. Basi nipende kumkaribisha sasa mzazi au baba wa bibi harusi aweze kutoa mahusia. Nimkabidhi maiki. Karibu baba.
Harusi safi. Ni jambo la furaha na kumshukuru Mungu, maana umungu butogwa bokwe kushigula lelo bana bane kuungana pamoja. Ahageke nandye kubyala mwana bana bakema do. Nakayanja kuyibuja maswali mingi sana nayibuja geko nena lema nubyala bana bakema doho. Nani ala nambireja nolukuzenga numba. Ahana lemi alo esto mwana one nubyala mwana nkema. Kumbe naina tamani kashinaga geki. Ugikulone walina ng'umbe ya mwana nkema kashinaga elelo yatokea owiza na ng'umbe yalina mwana ngosha.
Shangwe sasa. Piga makofi.
Yes.
DJ. Sini na raha.
Yeah, asante sana.
Yeah.
Jamani, inatia fora katika sherehe hii, inatia fora sana na kupendeza, sherehe nzuri, ushirikiano wa batu kubona jisoga kakanose akafanikishwe sherehe gudene ye.
Tusifunge njia jamani. Njia.
Kweli mwana one haha nalewona nalina mwana nkema nama nagoyamba geke haho nene ntuho goyoduka nalihoya na waharuganga lakini ashike haha lolo aliho baba nagoyolagija togeke baba sogosebele baba toshidageta bana bane nagoyobalagija
Safi kabisa. Shangwe sasa.
nakayibuja maswali mingino mwana wagwandya nkema nowa kabiri nkema nowa gatatu nkema. Kashina nao kashina nalebyala bana bakema nabagosha nalebyala kumbe. Nalilomba sana. Basi nalilomba tuho abana bane bitogwe babize na upendano, babize na gwikuja, bazenge makaya kagololela Kutoisa babyaji babo mpaka nosikanza balolela bamane giki ang'wa munhu aho giko. Kwa hiyo abana bane nalibazengela nsingi nsoga gete kwa maisha jisoga abana bane bitogwe batule shughuli kawaida baje na mipango misumba gete.
Yeah.
Kwa hiyo nalilomba ebize amani sana katika familia yabo. Basi nafunya bulumbi kwa ajili ya badugu bane bange bengile sehemu ja kule.
Wahusika wa mafuta, mlete mafuta.
Basi nitoe upendeleo kabisa watu waliotoka Ulambo, nimuinue kaka yangu na shemeji yangu mkubwa kabisa, ayombe ibili itatu kaka one wingilile Bulambo, ayombe ibili itatu kwa ajili ya mwana okwe.
Kofi sasa. Shangwe.
Kaka yangu okaka one wetageke nzuna one nena bulumbi butale noi ifuraha yanegete nagatuma noguyomba nakalila gwita giki hongera go bana bane, hongera guyomba giki hongera getu go bana bane mondo ginehe bamaye hoye. Basi nankaribishe no mwinga ntale omwa baba gete, basi ageme guyomba ibele itatu kwa ajili ya harusi yeneye ya kubalanja kubalangira. Aleyomba giki nena bulumbi butale nogo bana bane ambo nogudima mama ikile kachinago. Basi watu wa Ulambo kwa kweli mlehago ni kuisha pegete upendeleo wale wabiza bantu bizire bamale wiki ibele baliho balindira wenga batafanikishije nawe sherehe ne, ndio maana no zagike na bina upendeleo sana. Kwa hiyo sasa shangazi dada yangu karibu ayombo dada Milembe.
Mausia, mausia.
Mimi nitapenda kujitambulisha, jina langu naitwa Milembe Ruzua kutoka Ulambo.
Ulambo.
Safi sana, naomba nashukuru sana kwa wanangu na kwa wananzengo.
Amin.
Mondo wa mayo.
Kwa upande wa mahusia, kama ndugu yangu yupo anayesema mawili matatu, muda tumalizie kidogo, basi nimkaribishe anayeguswa. Nachia kamziki anayeguswa kusema mawili matatu.
Safi. Mimi napenda kujitambulisha. Naitwa Piti Manuel kutoka Danis na ni Ulambo. Napenda kushukuru watoto wangu. Na nimeshukuru sana kupata mkulima.
Safi kabisa.
Nilitanwa Robert Magobo, mwenyeji wa Ilobashi.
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 Sasa Ilobashi, huyu ni mjukuu wangu.
Mwizukulu.
Mwizukulone. Mwana omwivaone.
Leta mambo.
Asante sana. Harusi safi.
Safi. Haya, shangwe sasa.
Harusi safi.
Safi.
Unene nalitano nale Charles Nzube na niwe Mwashiku.
Mwashiku.
Omwana oyo ali mwizukulu one.
Mjukuu wake.
Ulombi sana. Agupande kantoji mwichane. Naleshukuru mwizukulu one.
Sawa sawa.
Ageme sawa.
Ageme sawa.
Nalebona nakokupenya toyomba milehu.
Wabeja.
Nzengo wote kabisa waliojiandaa kwa ajili ya sherehe hii, wananzengo ambao wakina mama, naomba mpite mbele. Bayombe mbele tatu, mmoja awakilishe kusema.
Kupata mkwilima.
Mkwilima.
Nimeshukuru sana kwa siku ya leo.
Safi. Shangwe na vigelegele kwa mama sasa. Safi kabisa namna hiyo kwa ujasiri.
Harusi safi.
Tulia.
Harusi safi. Nena lilomba sana. Mana alenkwele maone.
Sawa sawa.
Alilomba sana Esta kupandika. Shikolesha doni kindaga nalilomba gikale na amani okole ngoshi okwe.
Wabeja.
Akankojongo.
DJ.
Harusi safi.
Safi.
Abeja sana gete. Batumwa ni musumba sana. Nalishukuru sana.
No.
Naliona uwanja wafikaga sana. Na tugohola tutali twendeleyo kuja tohola tugohola.
Yo.
Nalilomba giki. Utoji mwichano uyu. Uyu ukibona nani nantuza jisumbano.
Yo.
Wa ndugu zangu hamjambo.
Wandugu zangu.
Sasa hivi tuna furaha sana.
Safi mama.
Mtoto wetu ameleta heshima.
Kweli kweli.
Sasa hivi huyu mwanaume ameshindwa.
Ameshindwa.
Aliye juu. Amemalizia pesa.
Safi bibi, safi bibi. Tupige makofi. Haya. Haya, tumshangilie. Muda wa muhusia. Sasa nami napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wote waliosahaulika. Basi kwa nafasi hii kwamba nimtambulishe aliye mbele yenu hapa MC, yeye amesahaulika. Niwanyoshe mkono tu.
Amina.
Safi kabisa. Haya. Basi mimi napenda kutambulisha waliosahaulika. Waliosahaulika. Moja. Ma DJ tayari? Tayari eh? Kala tupungie mkono. Simama tu mama, tupungie mkono. Yatosha kabisa. Emera katumayo tusungira mkono watosha kano. Twende kwa haraka haraka tu mkono tuko toshaka. Aliomba mikefu nawe.
Nana geke.
Ehe.
Nana walombi sana mwana one.
Safi kabisa.
Gogo pande kamwiye.
Ehe.
Elomba Mungu ambeja shisumba sana.
Safi kabisa. Tupige makofi mama sasa. Haya. Unaona sasa? Tunataka kuona. Safi kabisa. Safi kabisa. DJ. Unaona sasa tunataka kuacha mambo. Tunataka kuacha mambo. Baraka hizi zimetiririka kwa mama. Basi napenda tena kuchukua fursa hii waliosahaulika. Wazazi wa bwana harusi wapo? Wazazi, mje mtupungie tu mkono. Hata kaka zangu wena wolompi no. Ukumamba agatende kakaha. Wabukitaga mkono baba. Watu safi kabisa.
Nene nalihaya giki umwana wane wesi wabyeleke kupandika ng'wiye kupandika nkwilima nalumba nali mama wakwe mdogo natoka Uchenjegele.
Ehe. Esther. Ehe. Ehe. Safi. Cha ukumbi sasa. Twenda kwenye ukumbi wetu kule tukajimwage. Humu tutabanana, zunguka zunguka yetu tutabanana. Au sio? Ningamno mtu. Ehe.
Nataka sasa tuondoke kwa utaratibu, tuelekee huko sasa. Sasa nipende sasa DJ nipatie ala nzuri kabisa, wakati watu huko wanaenda kula miwa kidogo, huko ndio tukijiandaa ma DJ kuunganisha mitambo. DJ karibu. Yeah. Tulia DJ. Kuna kitu kidogo sana tutaachia. Tunataka kutenganisha hapa. Sasa bibi, nikuombe kwamba hebu uchukue kidogo mkoba tu, kidogo tu uchukue. Yeye alitaka Amerika moni ule. Wakabidhi kwa pamoja. Sasa na wewe baba inuka basi, mkabidhi huo mkoba. Nataka Amerika mgete. Nataka Amerika mgete na kisha. Wekela baba gete na wabita kwa gete. Wanakabidhiwa mkoba sasa wa kutunzia mali zao. Safi kabisa. Shangwe na nderemo. Safi kabisa. Kutoka Morogoro.
Hey, now I'm giving my testimony. Oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat. Oh. Now I'm giving them everything. Oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Hey. My guy, I'm allergic to poverty. So I'm using my sense to gather the properties. Hey. Okay, now. No time, oh. Like the Statue of Liberty. Nobody knows tomorrow, so I be holding my destiny, yeah. I see be saying I jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle, they double my hustle, oh. I see be saying I jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Je m'appelle Chop Money. It's good to be saving for rainy days. Not so, 'cause you know easy, yeah. Life is so delicate, oh. Oh. So make una see me as evidence. Baba God, mama confidence. Yes. His blessings are endless, so as if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle, they double my hustle, oh. As if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste.